Sham Askofu Thomas Kiangio wa Jimbo Katoliki la Tanga amewataka vijana wa Katoliki kujiunga na miito ili kulitumikia taifa la Mungu. Ameyasema hayo katika mahubiri yake katika kanisa la Kristo Mfalme parokia ya Potwe wakati akitoa sakramenti ya komunyo ya kwanza na kipaimara parokiani hapo kwa vijana wapatao 85 wa vigango 10 vya parokia ya Potwe.
Niwaombe ndugu zangu, muachie vijana wetu wakajiingie katika miito. Tuna miito ya utawa. Sijui ni masista wangapi zaidi ya Sister Emma wako katika wito huo.
Kuna mmoja wa Bwembwera, shirika la Hawa Zenet, alafu tuna mkandidati mmoja yuko Mazinde Juu.
Nadhani mmemsikia baba paroko. Ukimwacha Sister Emma, kuna sister mmoja yuko Zenet. Masista wa Zenet, jamani, naomba msimame muonekane walau mfuatwe leo na mabinti wazuri hawa waliopata kipaimara leo. Simameni tu, msije mkasema Zenet ni wapi, hao hapo. Mnawaonaje jamani? Sasa nasikia mmoja yuko huko. Asanteni masista, naomba mkae.
Vile vile Askofu Thomas Kiangio amewahamasisha vijana wa Katoliki walio nje ya parokia zao wasaidie uboreshaji wa parokia zao kwa hali na mali.
Yawezekana sisi maisha yetu ya hapa sio mazuri sana. Baba amesema alikuwa mwalimu, tunakushukuru kwa kuwa mwalimu bora. Tunao vijana wetu, watoto wetu waliopita hapa, hatunao hapa, wengine walipata sakramenti siku za nyuma na wako nje ya hapa, tuwatumie ili watusaidie kujenga chetu. Nasema hivi kwa sababu asilimia kubwa ya makanisa yanayojengwa katika miji mikubwa yanatokana na nguvu za watoto wetu sisi waliotoka hapa Potwe na penginepo. Na kwa kuwa na michango mikubwa kule waliko, basi na sisi waturudishie fadhila kama wazazi wao, kama ndugu zao walioko Tanga mjini, Arusha na miji mikubwa huko Dar es Salaam, basi wajue na sisi huku tunapenda kusali sehemu nzuri. Ndugu zangu, nawapongeza zaidi na zaidi, nikiwashukuru pia kwa zawadi zenu nyingi nyingi mno mlizonipa.
Kuhusu kujitegemea kwa shughuli za kilimo, Askofu Thomas Kiangio aliwahimiza waumini kutumia vema ardhi ya parokia ya Potwe kwa shughuli za uzalishaji bidhaa za mashambani.
Kuna mazingira mazuri sana hapa Potwe, kuna rutuba nzuri sana. Nilichoona kuna vichaka vingi havijalimwa. Kilima ndizi Potwe maji ni mengi sana, kilima mahindi utavuna na kadhalika na kadhalika. Mifenesi karibu imemzunguka paroko hapo, kumbe ni mingi sana. Niombe tutumie vizuri ardhi yetu, tujikwamue katika hali ya chini, tuamke. Tumeshaanza kuamka vizuri, basi tuzidi kuamka na kuamka, ili watu waje kwetu kuchukua vitu na sisi wanatubadilishia kwa fedha na vitu vingine. Inawezekana tuanze au tuendeleze.
Nikitaarifu kutoka Tanga, ni mimi Azalia Lucas Mwimbe, Tumaini, habari za kanisa.